Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Wewe na Shamsa Ford mliishia wapi? Make tulikuwa tumeshaanza kutarajia kapo tayari, yani bwana harusi ni Bongo Flava, bi harusi ni Bongo Movie.
Zeba Bongo Movie. Mimi na Shamsa kila mtu yuko na maisha yake saizi.
Lakini mlikuwa wapenzi
Yeah, ilifika time tulikuwa wapenzi. Mwanzo tulikuwa washikaji, ilifika time tukawa wapenzi.
kwa muda gani?
Miezi kama 4 hivi. 4 5, yeah.
Okay.
Yeah.
Watu nje walikuwa wanaona kama nyinyi ni couple nzuri.
Yeah, for real, sure.
Ikawaje ikawa ina mwisho?
Unajua hakuna kitu kizuri kama mkaanzisha mahusiano mkiwa mlianza kwenye ushikaji kwanza. Umenielewa? Si tulikuwa washikaji. Ijapokuwa ushikaji wetu haukudumu muda mrefu sana, tukawa ni watu ambao tuna mahusiano. Ilifika time kuna vitu tu hatukuwa sawa kabisa, tukaona kabisa hivi vitu vitafanya sisi tuwe tunakorofishana kila siku, alafu tumekuwa ni washikaji ambao tunaelewana. Tukiwa washikaji tunakuwa tunaiva zaidi kuliko tukiwa kwenye mahusiano. Kuna vitu tunakuwa tunatofautiana. Unajua tofauti na unapokuwa na mwanamke labda ambaye wewe unamchukulia poa kwamba ni mwanamke tu wa kupita, kuliko mwanamke ambaye unataka mjenge mahusiano kwa ajili ya future yenu labda baadaye, au kwamba ndio aje kuwa mama wa watoto wako, au kwa mwanamke aje kuwa ndio mumewe. So lazima muwe serious. Lakini inafika time kwamba unakuwa na mtu mkigundua kwamba kuna vitu fulani hivi tunashindwa kuwekana sawa kwa sababu labda ya umri, sijui nini, kila mtu kuna kitu amekizoea sana hawezi kukiacha. Inabidi ifike muda muwe washikaji. Mimi ninachofurahi kwamba mimi na Shamsa ni washikaji. Mambo ya mahusiano yalishapita, yalishaisha. This time mimi na Shamsa tunakutana, tunaongea, tunafurahi, tunafanya nini kama washikaji. Ana mahusiano yake, ni mtu ambaye alianza kuwa na mahusiano kabla yangu mimi. Baada tu ya kuachana, yeye akapata mtu ambaye tunaheshimiana, hata mtu wake pia tunaheshimiana. Mimi na yeye tunaongea, tunapigiana simu, tuko fresh, wala hakuna mbaya, yani hakuna mbaya kabisa.
Do.
Kwa mimi baadaye ndio mimi ndio nipo kwenye mipango.
Hivi kwanza utaoa maana unataka watoto wanne. Utaoa?
Mama wa mtoto wangu wa nne maybe anaweza kaja kuwa ndio mke wangu.
Okay.
Yeah.
Chagga Barbie, umeingia kwenye headlines na mrembo anaitwa Chagga Barbie. Kwenye Instagram unamposti, anakupost, amekumiss, mfanya nini? Love, love, love kwenye hewa.
Kitu ambacho naweza nikasema, mi wasipangiwi mwanamke wa kuwa naye. Mi niko hivi, naomba watu wanielewe. Kama unaona kuna mwanamke mtaani kwako ni kichaa, ashai kuugua kichaa, akavua nguo, akatembea, kila mtu akamuona, kumbe yuko hivi. Siku mimi nikimpenda sitojali kwamba alishai kuwa kichaa.
Okay.
Always niko hivyo. Nikikwambia upite sehemu ya mahusiano yangu yote iko hivyo. Mi I don't care watu wataongea nini kabisa.
Okay.
Nishakuwa kwenye mahusiano ya mama wa mtoto wangu ambaye huyu Curtis wa kiume. Kila mtu alikuwa anaongeaga la kwake, lakini mimi sikuwahi kujali. Sikuwahi kuja kujali hata siku moja, cause huwa naheshimu maamuzi yangu. Huwa naonaga hiki kwangu ni sahihi, moyo wangu unasema ni sahihi, basi acha tuende.
Kwa sasa hivi umekaa kwa Chagga Barbie.
Na nimezungumza hivi kwa sababu ya kitu kimoja.
Yeah.
Kila mtu anaongea la kwake. Kila mtu anaongea la kwake, lakini yule ni mwanamke mzuri, wangu kweli.
Kweli. Nani akatae?
Ni mwanamke mzuri ambaye siwezi nikasema kuanzia sasa ni mwanamke wangu Chagga Barbie, lakini ni mwanamke ambaye nampenda kwa sasa.
Okay.
For well kabisa.
Mapenzini damdam.
Ni mwanamke ambaye nampenda, lakini siwezi nikasema mtu akiniuliza saizi upo kwenye mahusiano mwanamke wako ni nani? Naweza nikasema mimi bado nipo kwenye
Mmeshawahi kuonana na Chagga Barbie? Maana yeye yuko Marekani.
yeye yuko Marekani, mimi nipo huku. Muda si mrefu tu maybe tutakuwa pamoja au tutakuwa tumeonana. Ndio maana nikasema hivi, ni mwanamke ambaye mimi nampenda.
I hope hata yeye ananipenda pia, labda ndio maana kuna hivi ambavyo vinaendelea. So ni mwanamke mzuri.
Okay. Lakini hamjawahi kukutana?
Hatujawahi kukutana live.
Oh, nice.
Yeah, so panapo majaliwa hakuna kinachoshindikana. Kila mtu anaongea la kwake. And mimi huwa nasema ruksa. Kila mtu anaruhusiwa kuongea na aendelee kuongea. And me, I don't care. Mimi naangalia ya kwangu. Je, mimi moyo wangu naridhika kiasi gani? Iko hivi. Yaani iko hivi, mimi kwenye swala la mahusiano, hata mama yangu nilimwambia, mama, sikukuta nimekuletea kichaa hapa kwamba huyu ndio mwanamke wangu ninayempenda, mwambie mkwe wangu nakupenda sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Siwema mliachana. Ni mama mtoto wako.
Yeah.
Uliingia kwenye headline sana lakini haukuwahi kuzungumza kabisa.
For real.
Nakumbuka mimi na wewe siku moja tulikutana private, tulikutana sio kwenye interview.
Yeah.
Ukasema jinsi ambavyo una hutaki kuonekana unamuonea.
Yeah, kabisa.
Kitu gani kilikuwa kichwani mwako?
Mi kwanza kuna vitu ambavyo vinanikosti sana kufuatana na image ambayo nimeitengeneza. Yaani mimi kama Nay wa Mitego, lakini watu wanasahau kwamba kuna Nay alafu kuna Emmanuel. Hicho ndio nashinda kukielewa. I hope Millard wewe unatambua hilo kwamba kuna watu wawili hapa. Mimi naonekana mkorofi sana kwa mazingira kama yale kwa kipindi kile. Mimi sikustahili kuendelea kubishana naye. Yaani ningekuwa najidhalilisha labda. Wachache ambao labda walikuwa wanajua ukweli ndio wangejaribu kunidefend, lakini isingesaidia. So kuna wengi ambao wangekuwa wananiona mimi ndio mkorofi.
Yeah, lakini kwa sababu nakumbuka watu wengi walikuona wewe inaweza kama ndio mkorofi, unajua eh?
Yeah.
Na haukuwa sehemu, haukuwa na sehemu ya kusemea au na namna ya kusemea, lakini wewe ulikuwa unajua ukweli.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kuna kipisi cha video ulionyesha. Ni kama ulimkuta sehemu na mtu, sehemu ya faragha.
Yeah.
Haukuwahi kuzungumzia hiyo.
Sikuwahi kuzungumzia na kitu ambacho unajua, kwani nikwambie, kiukweli kabisa mimi sitaki nionekane ni mtu ambaye nimechangia labda kuharibu maisha yake. Ameharibu mwenyewe. Kitu ambacho nishai kuzungumza kwenye interview moja. Nakumbuka nilikuwa na Zamaradi, nikamwambia mimi sitaki kuzungumzia hili swala, ila kwa sababu Mwenyezi Mungu yupo na anaadhibu hapa hapa, basi kati ya mimi na yeye tutaona nani ataadhibiwa.
Okay.
For well. Kabisa. Hiki ndio kitu ambacho nikizungumza, lakini ukweli ningeamua kuongea ukweli na kuweka evidence zangu zote nilizokuwa nazo, watu wangeona ni kweli, lakini ningeonekana tena namdhalilisha. Mimi nawajua Watanzania, ingekuwa hivyo, lakini for well kabisa. Na ndio maana leo niko na mtoto wangu na ametimiza mwaka sasa, ana mwezi wa pili tangu nimchukue, ana afya njema, anatembea, anakimbia. Mwenyezi Mungu anazidi kutujalia, tunazidi kupiga hatua, tunafanikiwa vile ambavyo hatukuwa navyo tunavyo, labda ni kwa sababu ya baraka ya hivi ambavyo tumejaribu kuvivumilia hapa katikati. Nilikuwa naumia, niliumia zaidi siku ambayo aliandika kwenye mtandao na kuniambia mtoto sio wa kwangu. Niliumia, hakuna mtu anajua maumivu ambayo niliyapata. Hata nikiongea hivi nahisi kama machozi yanaweza yakanitoka, cause nakumbuka kwenda kumchukua mtoto na mazingira ambayo niliyakuta iliniumiza, lakini haikuniumiza zaidi kama siku ambayo niliambiwa mtoto sio wangu na kuanza kuhangaika kwenye ma DNA sijui nini nini, nashindwa kulala, nashindwa kufanya kazi huku na kule, na force nipewe majibu haraka ili mradi niweze moyo wangu utulie, nijue ni nini nafanya. Wiki mbili tatu nilikuwa nashindwa kulala, nilikuwa nashindwa kula, na kula chakula kipiti ili mradi tu kwamba nisije nikafa kwa sababu ya njaa au nisije nikapata matatizo. Ni vitu ambavyo viliniumiza sana, niliumia kupita maelezo vibaya mno. Mengine aliyonifanya alikuwa anatokea sitaki kuyazungumza. Hiki ni kitu ambacho kiliniumiza. Nilipata majibu ya DNA, nikasema asante Mwenyezi Mungu, nashukuru kwa hili, nitalea mtoto wangu, nitafanya kazi kwa bidii, nina watoto sio mmoja. Huyu nipo karibu naye zaidi.
Mwenyezi Mungu tu nisaidie, maybe nitapata mwanamke mwingine mbele huko. Ni dedicate kila kitu changu kwa watoto wangu. Sikutaka kuendelea kuonekana mdhalilishaji. Kile kitu kiliniuma. Kuna siku nakumbuka siku ambayo aliandika kwamba mtoto sio wangu, sijui nini na nini, sijui ashai kunipa kitu fulani, sijui huku na kule, kitu ambacho ni uongo. Na sijawahi kukwenda sehemu yote nikapinga, ni uongo. Gari ambayo anatembelea ni ya kwangu, Mark X, na ina namba zangu za 966. Watanzania wanaoshughulika na mitandao ambao ni wapuuzi, wanaposti ujinga tu, ambao wameamua kusema tunasimama upande fulani, wanashindwa hata kufanya research ili angalau kile ambacho unakiposti kila siku watu wawe na imani nacho. Lakini kwa sababu yeye ameamua kumtetea mtu fulani, labda kwa sababu wako jinsia moja au nini, anaamua kusimama upande mmoja. Hivyo wanashindwa kukumbuka kwamba mimi nilitoa mtaji akafungua duka. Umeona? Na siku aliposti kwenye posti zake yeye mwenyewe akawa ameshika hela ambazo nimempa. Na baada ya wiki moja akafungua duka kwamba asante mme wangu sijui nini na nini, kwa sababu alifukuzwa kazi. Umenielewa? Hivyo vitu vyote watu walishindwa kukumbuka. Kwa kipindi hicho hakuwa na kazi, hakuwa na mtu wa kumsaidia. Mimi nilikuwa kila kitu kwake. Vyote hivyo walisahau. Sikutaka kuanza kubishana na watu sijui nini na nini. Kipindi hicho mimi nimelipwa hela zangu sijui kwenye makampuni, nimepiga deal zangu kibao, nilikuwa na hela. Stori zote za hela ambazo ninazo kipindi hicho nilikuwa nazo, nilikuwa nashindwaje kumtunza. Sikutaka kubishana na hivyo vitu. Nakumbuka siku hiyo alivyosema mtoto sio wangu, ni wa yule mzee. Nilijikuta kwamba nimeshika simu yangu, nikaingia kwenye page yangu ya Instagram, niliandika kitu kikubwa sana, kirefu sana sana, ambacho tulivyoanza, tulivyokutana, nini kilitokea, kipindi ambacho alitoka akaenda kuvalishwa pete, mimi nikiwa sijui nini na nini, kwa sababu ya vitu ambavyo nilikuwa sijui, na nakumbuka sikuwepo Bongo. Still kwa mapenzi yangu na kwa sababu nilikuwa nampenda, nikamdefend kwa watu. Watanzania wote waliona nilisimama, mimi nikaonekana ni mwanaume fulani hivi wa ajabu sana.
Alishawahi kuvishwa pete ya uchumba?
Yes.
Akiwa ndani ya uhusiano wake.
Kwenye mahusiano yangu mimi, tena tukiwa tuna mwaka na. I'm telling you. Watanzania wote walikuwa wanajua yule ndio mwanamke wangu. Kila mtu alikuwa ananipa historia hii kwamba bwana huyo alishafanyaga hivi, sijui alikuwa mwanamke fulani. Mimi niambie hayo yalishapita. Hata mimi nishaikuwa na wanawake. Nishai kufanya hiki na hiki na hiki. Tumeamua kuishi maisha haya. Vyote hivyo mimi nilimdefend. Umeona? Nikiamini kwamba amechange na tumeamua kuishi maisha fulani. Lakini mwisho wa siku vyote hivyo kila mtu alisahau. Kuna baadhi ya watu wa media walikuwa wanajua ukweli juu ya kipindi ambacho walivalishwa pete. Mimi sikuwepo na nilikuwa sijui vitu ambavyo vilikuwa vinapostiwa. Mimi nilikuwa natumiwa na mtu ambaye alikuwa anapost, ambaye alihitaji hela kadhaa ili asiposti. Umenielewa? Kwamba siku fulani ilikuwa sehemu fulani, mwanamke wako alitoka sehemu fulani akaenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kuvalishwa pete. Hiki na hiki na hiki, alipewa kitu fulani, sijui, I don't know. Mimi nilikuwa nadanganywa. Na mimi nilikuwa na imani na mtu wangu. Sikuwahi kuzungumza vyote hivi. Lakini hayo yote tuache, yalipita. Kitu ambacho kiliniuma siku hiyo ni hivyo. Niliandika kitu kirefu sana, lakini nikaja kujigundua kwamba naweza nikaja nikaonekana mpuuzi kubishana na mwanamke. Mimi napenda sana wanawake kabisa. Nawaheshimu sana wanawake, na ndio maana katika historia yangu ya maisha yangu yote sijawahi kumpiga mwanamke hata kibao hivi. Sijawahi. Nilikuwa dogo sana nakumbuka, lakini babangu ashai kuniambia kwamba usije ukapiga mwanamke kabisa. Ni vitu ambavyo nakumbuka. So niliamua kuachana na hivyo. Ilikuja ili liniumiza kupita maelezo. Nikasema mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Mamangu hakuamini kitu ambacho kilitokea. Ndugu zangu zaidi ya jamaa ambao walikuwa wananiambia tulikuwa tunakwambia. Nikamwambia lakini kwa muda ambao tumekaa mimi na yeye miaka 3, mimi sikuona hicho. Alifanya kitu fulani akarudi akasema mimi sitaki huko tena, nimeacha kila kitu, naomba nisamehe, ni la kwanza na ni la mwisho. Nikamwambia sawa. Tukaanza na tuna mtoto. Yeah.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram.
facebook.com, twitter.com pamoja na instagram.com/millardayo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa stori mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.